Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna bawaba katika mazingira yale ya njozi, ama umeweza kuona bawaba katika mazingira yale ya njozi. Na hizi bawaba ni moja kati ya kifaa ambacho huwa kinatumika zaidi kuweza kuhakikisha mlango wako ule wa pale nyumbani pengine unakuwa umeshikizwa na hizi bawaba, ili mlango uweze kufanya kazi ya kufunguka na kufunga. Sio kitasa, hii ni bawaba kama jinsi ambavyo unaziona kwenye picha. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya kiroho, lakini pia na maisha yako halisia. Hii huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaja katika mfumo wa maisha yako katika hali ya upya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuvipokea katika hali hiyo hiyo ya usahihi, lakini pia katika hali hiyo hiyo ya upya inatakiwa uweze kupokea hivyo vitu, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mwepesi wa kuweza kupokea mabadiliko mapya ambayo yanaweza yakajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha pia kuweza kuvuka, lakini pia kuweza kupata nafasi ambayo inaweza ikawa ni nzuri zaidi ya kufanya vitu kwa ukubwa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuyapokea mabadiliko ambayo yatakuja kwenye mfumo wa maisha yako, ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kikubwa zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba hata kama kuna hatua ambazo utakuwa unazipiga ama labda kuna sehemu ambayo pengine utakuwa unajihusisha nayo, basi hakikisha unaitambua vizuri nafasi yako ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Yaani fanya kila kitu, lakini hakikisha nafasi yako bado unaitambua. Inaweza ikawa ni nafasi yako kwenye jamii, inaweza ikawa ni nafasi yako kwenye mazingira yale ya kidini ama ya kiimani, basi hakikisha unaitambua nafasi yako. Hichi ni kitu ambacho kila siku kitazidi kutengenezea mazingira makubwa mazuri kabisa ya kuhakikisha pia unakuwa ni mtu ambaye utalinda misingi yote ambayo inahitajika hasa zaidi kwenye jamii, lakini pia na mazingira yale ambayo ni ya kiimani pia. Kwa hiyo misingi hii hakikisha unailinda, lakini pia hakikisha unakuwa ni mtu mwenye msimamo katika mazingira hayo, na hii ni katika hali ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia njozi kama hii inaashiria kwamba kuna baadhi ya chaguzi ambazo umeweza kuzifanya, na chaguzi hizi inatakiwa basi uweze kuwa nazo makini, kwa sababu usipokuwa nazo makini zinaweza zikakupelekea kwenye njia ambayo mwisho wa siku ukakwama ama ukashindwa kuendelea. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini dhidi ya chaguzi ambazo utakuwa nazo. Lakini pia kama ni kitu ambacho basi kinakuwa pengine kinakuhamasisha wewe ya kwamba inatakiwa uweze kufanya jambo jipya ama uhitaji kitu kipya, basi hakikisha pia unatafuta hilo jambo jipya ambalo pengine unaweza ukalifanya, kwa sababu wakati mwingine ili tufanikiwe inahitajika kuweza kufanya kitu kipya. Usizoee mazingira yale yale, kwa sababu sometimes mazingira yale yale yanaweza yakawa ni sababu ya kudumaa kwako. Kwa hiyo wakati mwingine ili pia uweze kuwa advanced ama tunasema uweze kupiga hatua kwa ukubwa, pia inatakiwa utafute vitu vipya vya kuweza kubadilisha pia mtindo wa maisha, kuachana na hiyo, lakini pia inatakiwa uweze kubadilisha na mifumo pia ya kikazi. Ndio maana ni vizuri kuweza kuboresha mazingira yako ya kazi, hasa zaidi kuweza kuongeza ujuzi, ni kitu ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo njozi kama hii pia inaashiria mazingira ya namna hii. Lakini pia unakumbushwa kuweza kufanya chaguzi zako kila wakati, lakini inatakiwa zisiwe ni zile endelevu zaidi. Yaani sio kwamba leo umechagua hichi, kesho tena utachagua kitu kingine. Yaani chagua kitu, kaa nacho kwa muda mrefu, kifanyie kazi, kisha uangalie matokeo yake. Kama hakileti matokeo kwenye mfumo wa maisha yako, ama hakileti majibu, ama hakionyeshi njia, ndipo unaweza ukafanya mchakato wa kubadilisha tena kitu kingine ambacho pengine kinaweza kikakusaidia. Lakini kikiweza kuleta majibu mazuri, basi inatakiwa uweze kukaa kwa muda ukiendelea kufanya zaidi na kwa kuongeza bidii, hapo matokeo unaweza ukayaona. Lakini ukisema kwamba kwa muda tena kidogo ubadilishe, utakuwa unatengeneza mazingira ya ugumu kufanikiwa kwa 100% katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kutafuta nafasi nyingine mpya ambazo zinaweza zikawa ni sehemu ya fursa kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kunaweza kukatokea dharura ama ridhaa ya kuwepo kwa urafiki mpya katika maisha yako.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Kwa hiyo ukipata rafiki ambaye ni bora ama ukipata mazingira ambayo ni bora ya urafiki, ni vyema kuweza kuzingatia huo urafiki, kwa sababu huu unaweza ukakusaidia. Lakini pia ni kipindi ambacho basi unaweza ukakutana na watu ambao pengine wakawa ni sehemu ya hamasa yako katika mfumo wa maisha yako, na hii inaweza ikawa ni sehemu ya kuweza kukusaidia kupiga hatua mpya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa pia.